Zenu, karibuni darasani. Umeona hii twist yangu ilivyokuwa ni ndefu. Yes, wenyewe wanaziita long artificial sisterlocks. Rasta nitakayotumia ni Passion Twist kutoka Darling Tanzania. Lakini pia nitakwenda kuichambua nywele yangu hivi. Nywele yangu moja nitaichambua mara mbili. Sawa. Kama utahitaji twist ambazo ni ndogo ndogo sana, kwa nywele moja unaweza ukaichambua hata mara nne. Jamani, kwanza tuvumiliane kwenye upande wa kelele. Hii video niliedit jana, ikawa mic inasumbua, haina sauti, kwa leo situmii mic. That means utasikia kelele za nje kama hivyo, kwa hiyo tuvumiliane. Nywele yangu nitashika kati kwa kati, nitaenda kwenye nywele ya mteja. Umeona nilivyoshika chini. Alafu nitasuka kibutu cha njia tatu upande wa chini. Hivi mara ya kwanza, mara ya pili, nitahakikisha upande wa chini imekaza vizuri, alafu ndipo nitaenda kutwist nywele yangu. Naomba nikukumbushe, wakati naendelea kuisuka hii nywele, hii nywele ina uwezo wa kudumu miezi mitatu, miezi miwili. Kama unahitaji nywele ambayo iende muda mrefu zaidi au kubadilisha pia muonekano wako, hii nywele una uwezo wa kuitwist ndogo ndogo. Yaani kwenye either hata kwenye nywele moja ya passion twist una uwezo wa kutoa hata vibutu 6. Tunaelewana? Yani ndogo ndogo na zinadumu muda mrefu. Tutatwist kutokea upande wa kushoto kuja upande wa kulia. Zingatia hivyo kwa sababu ukienda tofauti na hapo muonekano pia unakuwa tofauti na hapo. I hope mtakuwa mnanielewa ni kitu gani ambacho mimi ninakimaanisha. Sawa sawa, eh? Okay. Umeona nywele inavyokuwa na muonekano kama huu. Sasa passion twist uzuri wake yenyewe ina shine, inang'aa vizuri. Kwa hiyo mteja anaweza akakaa nao muda mrefu nywele yake ikawa inaendelea ina shine vile vile, anapaka tu mafuta yake kidogo, anapaka jeli yake kidogo na ikawa inampa muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Sawa sawa, umeona ninavyo twist, nita twist mpaka mwishoni. Kwa hiyo mteja mwingine anapenda nywele ndefu, lakini pia mteja mwingine anapenda nywele fupi. Kwa wewe angalia na aina ya wateja ambao unadili nao. Sawa sawa. Ikiwa nywele ndefu kama hivi inachukua muda, lakini kama upande wa chini umekata size ambayo ni za wastani, haitakuchukua muda mrefu sana. Lakini kama ikiwa ni ndogo ndogo zaidi ya hapo alafu ikawa ni ndefu pia itachukua muda. Kwa hiyo itategemea na wewe na mteja wako. Sawa sawa. Yeah. Wakati na twist hii nywele, naomba nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman, lakini naomba kwanza kabisa kama bado hujagusa button iliyoandikwa subscribe hapo chini, hiyo button nyekundu, iguse alafu uendelee kujifunza, kwa sababu kila nitakapofundisha kitu kipya utapata notification na utakuwa na uwezo wa kuangalia au hata kuiweka baadaye ukaenda kuiangalia. Kama una saluni, jitahidi kuboresha saluni yako kwa mafunzo ya kila siku ambayo tunayatoa. Tumetenga muda kwa ajili ya kuwafundisha ninyi, basi na ninyi mtenge muda kwa ajili ya kujifunza na sisi. Sawa sawa. Haya, nitarudi tena. Umeona nywele yangu inavyoonekana? Ni nzuri sana, na nitaendelea kugawa nywele yangu vile vile mara mbili kwa size ambayo nimeihitaji. Kwa mkihitaji size ndogo ndogo pia mtaniandikia kwenye comment, nitaenda pia kuwafundisheni. Kwa wale ambao mnataka mafunzo ya live, karibuni sana sana sana. Chuo chetu ni cha urembo na ususi. Tunafundisha mambo yote ya saluni. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Namba ni hizo ambazo unaona katika screen yako. Kwa hiyo make sure kwamba unawasiliana na sisi uweze kuja kujipatia mafunzo ambayo ni mazuri na ya kudumu zaidi. Okay? Umeona ninachokifanya? Yeah, ni nzuri sana kama tu utafuatisha kile ambacho mimi ninakuelekeza. Twist, twist, twist. Kama mpo wawili watatu itasaidia, mtachangamka na mtaimaliza kazi yenu kwa uharaka zaidi. Mbona inakuwa na muonekano mzuri. Hii nywele ni nzuri sana jamani. Wale ambao mnasafiri sawa na unataka nywele ambayo itadumu muda mrefu, hii ni moja kati ya nywele ambayo itakufaa na itadumu muda mrefu sana. Tunaelewana? Kwa wale ambao mpo tu, unaweza ukawa upo mjini lakini uko very busy na unataka kila siku ukiamka upo smart, suka hii nywele utakuja unishukuru. Sawa sawa. Mbali na hapo, naomba niwakumbushe kwamba kwa wale ambao mnatokea mikoani na mnahitaji kujiunga na chuo chetu, sisi chuo chetu kina hosteli. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wa kudhani kwamba itakuwaje na mimi Dar es Salaam ni mara ya kwanza, tutakupokea vizuri Na hosteli zipo, utajifunza na utaondoka ukiwa vizuri. Kwa wale ambao ni mnatoka Dar es Salaam hapa hapa, una uwezo wa kwenda na kurudi tu, vyote vinawezekana. Una uwezo wa kwenda na kurudi, ukaingia darasani asubuhi, ukatoka jioni. Kwa wale ambao mtu anakuambia baba nimeolewa, niko busy na majukumu. Kuna wale wadogo zetu ambao mmemaliza form 4, mmemaliza form 6, mmemaliza darasa la 7, mpo mitaani. Wazazi, walezi, waleteni watoto waje wajipatie ujuzi. Kuna wale ambao wanataka kwenda nje kusoma, njoo pata ujuzi huu alafu safiri. Utakuja tu unipe comment useme kweli madam ulisema. Kwa wale ambao mnataka kwenda nje, narudia tena, njoo jifunze kusuka, ondoka ukiwa na ujuzi wako, wala hautakuingilia katika mambo yako, lakini ujuzi ni kila kitu. Sawa sawa. Unaweza ukaenda na target nyingine, lakini ukajikuta unafanya kazi hii ambayo ni inalipa kwa haraka zaidi. Okay, naenda kumalizia nywele yangu ya mwisho, alafu nenda nikabane style mbili tatu nikuonyeshe ule ambao utakuwa ni muonekano wa mwisho kwa siku ya leo. Naomba usiondoke bila kuniachia comment yako, lakini pia usiondoke bila kusubscribe channel hii. Ukishagusa tu ile button nyekundu, unagusa mara moja tu. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kugusa. Nikiposti utapata notification. Nikiposti utapata taarifa na maanisha. Kwa hiyo naendelea kuitwist nywele yangu. Hii nywele unaweza ukaibana design nyingi sana na za tofauti tofauti. Tegemea na tuwe na mteja wako mna uhitaji gani. Sawa, anaweza akaiachia, anaweza akabana kidoti, anaweza akafanya vile, akafanya hivi na nywele ikawa bado iko murwa vizuri kabisa. Sawa sawa. Okay. Haya. Sasa wakati naimalizia hii nywele, naomba niseme kuna wale ambao ile video mlipata video ambayo haina sauti. Kwa hiyo video hii tayari nimeshawaekea hapa YouTube na uwezo wa kuitizama. Kuna wale wanafunzi wangu ambao waga wanarukaruka tu video, wanaangalia hawaelewi ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo. Najua wengine waliona video haina sauti na wengine hawajui kama video ilikuwa haina sauti. Kama ulijua video iliyopita ilikuwa ina changamoto fulani, wewe niandikie kwenye comment hapo. Yes, hii nywele nilishaiposti lakini ilikuwa ina changamoto. Kama namna gani vipi, niandikie kwenye comment nijue je kweli mpo. Sababu wengine anaangalia tu, ha like, ha comment, ha share, hafanyi chochote. Lakini ni member ambaye yupo. Anakuja baadaye anakutafuta na kwambia Farida, mimi shabiki yako sana toka siku nyingi, lakini ukiangalia ushabiki gani, mbona hata sijawahi kuona comment yake hata siku moja, alafu anataka kitu nimsaidie, very sensitive. Kwa hiyo kidogo tuwe serious kwa sababu hata sisi ni binadamu, tuna moyo, sawa sawa. Okay, final touch ninakwenda kuibana ya kwanza hii hapa, lakini pia una uwezo kuibana hivi mara ya pili. Style ni nyingi sana, siwezi nikaonyesha zote kwa siku ya leo, lakini nikukumbushe, mimi jina langu ni Farida Othman. Karibuni sana chuoni kwetu, karibuni mjifunze urembo, karibuni mtumie fursa hii wote kwa ujumla. Lakini pia usiondoke bila kugusa button iliyoandikwa subscribe. Hii button nyekundu, kisha igusa ukagusa na kengele, utakuwa umemaliza. Tunagusa mara moja tu kwa maisha yetu yote. Asante na kwaherini.